Mama. Mama. Shikamoo. Unawaza nini mamangu? Eh? Yaani mama mpaka sasa hivi unakonda. Yaani kila siku unawaza tu vitu.
Yaani hapa kijana wangu unavyoniona hapa, nimekumbuka mbali sana. Nilikuwa nafanya biashara vyangu wakati niko nyumbani Magubike. Ninauza mifudu yangu, misasati, minywewa, sina tatabu. Sasa leo baba yako kila siku ananibonda kweli. Ulevi kila siku ya Mungu, hakuna hata siku anapumzika kulewa kweli. Yaani bora hata nilivyokuwa nauza mkunungu ule nilikuwa na maisha mazuri kuliko sasa hivi. Hali yangu mbaya.
Unajua mama, wewe hujui tu kuna kichwa changu kinawaza nini kuhusu wewe.
I see.
Umeelewa bwana? Yaani mimi wewe mimi nakuheshimu kama mamangu mzazi kabisa, kama mamangu mzazi. Mradi babangu amekuoa baada ya mama kufa. Kukuoa wewe mimi nakuchukulia kama mamangu mzazi. Hasa kitendo hichi anachofanya baba, cha kuendekeza ulevi, kuliko maisha ya familia yake anavyoishi kweli. Mimi naumia, mimi saa nyingine naumia mama, wewe hujui tu. Sasa juzi alipokupiga na kukimbiza mpaka kule kweli kweli, wa kuanguka mara mbili wewe mpaka kukimbilia kwa majirani.
Tena mtoto wangu ile, yani yote ile ni kwa sababu ya umahiri wangu wa kuhamia ngedege. Kijijini kwetu kule, yani ngedege wale ndio wakitaka kushambulia mahindi tunawakimbiza na fimbo mpaka unawakamata. Sasa wakati mwingine wanakuangalia tu, hawakimbii wala nini. Sasa baba yako huyu mimi kama sio upendo tu, kiukweli ningekuwa nimeshaondoka. Na hata hivyo naona sina mwisho, mwisho wetu sio mzuri.
Nisikize mama.
Sasa mwanangu, subiri kwanza, hebu fikiria kama wewe ungekuwa ufanyi kazi, nani angenihudumia mimi? Maana sasa hivi wewe ndio hela ya kula wewe, saluni mamangu nywele zimechoka, nenda mama. Ungekuwa wewe haupo hivi, mimi ningekuwa mgeni wa nani? Eh? Si hapa.
Nisikize mamangu. Ili kama kwenye kombolela mimi nabutua. Kwa mzee tabia anazozifanya, vitendo anavyovionyesha, kukudhalilisha mbele ya majirani zako, mbele ya watoto, mimi sijapenda. Kwa sababu hata kama mingine basi ungekuwa unakunywa pombe lakini familia yako unaijali. Wewe unakunywa pombe tu, familia yako haijali. Sikiliza, mimi nitachokifanya kwa yule mzee najua mwenyewe. Siwezi kukubali mama yangu, ingawa mama yangu kufikia unanyanyasika. Mimi nipo, mimi najiamini ujue.
Wangu mimi nitambua
Hapa nyumbani hapa mimi najiamini, najua na maana gani najiamini hapa. Kwa hiyo mzee wangu hawezi kufanya chochote alafu mimi nikamwangalia anafanya vitu vibaya, mimi nikamchekea. Mama, mimi nakuheshimu, nakupenda, nisikie.
mtoto wangu,
Umeelewa bwana? Tena mimi nawashauri hata wengine wanaokaa na mama wa kambo, wapendane kama mimi ninavyokupenda wewe mama yangu. Umeelewa? Mimi nitachokimfanya yule mzee wangu utanilaumu. Ila mradi tu nataka yeye aache pombe tu, ajali familia yake. Kuna faida gani ya ulevi kunalewa kuliko familia yako kuiangalia na kula nini? Hamna chochote.
mtoto wangu, usifike huko.
Ah, naumia mama, mimi naumia.
Ukifika huko hata majirani watasema mimi nimegombanisha baba na mwana. Mmenielewa?
Mimi mwenyewe namtaja kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi nataka nifanye mambo yangu ya kimaendeleo, lakini kila siku mimi ndo nagharamia matumizi na kila kitu.
Ndio maana mimi navumilia. Mimi ndio ninaona kama mimi ndio mzigo wako. Kwa hiyo bora mimi niondoke ili nikupunguzie mzigo mtoto wangu.
Mimi mama sifikiri hilo.
Mimi mzigo.
Mimi sifikiri hilo na wala siwezi kuwaza jambo kama hilo unalofikiria. Mimi nachowaza mzee wangu tu kulewa kupita kiasi. Hilo kubwa ndo hilo tu. Kuna faida gani mtu unakunywa unalewa, we unalewa tu unalewa tu. Eh? Haya, kwa mfano sasa hivi asubuhi mtu anataka kutoka kwenda kuangalia mihangaiko, wazazi wako nyumbani wanagombana hawaelewani. Kuna riziki kweli naweza nikaipata wewe kweli huko? Kuna riziki kweli?
Ndio maana mtoto wangu mimi nasema ili majirani wasije wakasema yule anagombanisha mtoto yule na baba yake kwa sababu sio mtoto wake wa kumzaa. Bora mimi nitoke, niondoke, nisikusababishie mzigo ambao hata haukuhusu. Hizi shida hizi.
Wewe sikiliza. Au tumshirikishe Dr. Mfuko. Maanake yule naye ana hekima yule, umeelewa? Akishindwa yeye namkuta Dr. Lema. Wataelewa tu huyu mzee. Wale ndio wazee wenzake. Sijui umeelewa? Lazima mzee wangu anapotea, mimi siwezi kukubali namna hii. Wazazi wakigombana nyumbani kuna faida gani ya kwenda kazini? Ah.
Maisha hayana utani, maisha hayana pati tu. Umeelewa? Nikikwambia hivi mna maana nzima huyu mzee mwenzangu. Sumaku.
Ndio bwana, ka gumzo huyo.
Sumaku bwana, matendo anayoyatenda hayako kiubinadamu wala hayako katika maadili.
Kweli.
Mimi ndio fahamu yule mzee uwezo anao.
Kweli. Sana sana.
Uwezo anao mzuri, Na fedha anayo, lakini kinachomharibu yule mzee tembo, pombe.
Kabisa. Na analipiga.
Pombe anakunywa kupita maelezo, inafikia mahali mpaka anasahau familia yake.
Tembo.
Anyway, kunywa basi kistaarabu. Yeye ustaarabu pia hana, akifika kila siku akirudi toka huko anakotokea utamsikia nyimbo, maneno ya aina mbalimbali, mambo ya ajabu ajabu.
Kwa kuimba mimi nafurahi, anaimba ndio kama pombe.
Umeelewa? Sasa akifika nyumbani kwake sasa, huo mlango utakavyogongwa kwa mateke, kwa mangumi, akitoka mke wake ndio balaa.
Ndio tatizo.
Hapalaliki. Eh bwana, sasa wewe fikiria mke wako unaenda kumpiga kama mpira.
Kweli kweli.
Nini maana yake? Vitendo hivi vinakubalika katika jamii?
Ndio unaweza ukamsukuma mtu akafa hivi. Ukapata kazi sasa hivi ndio ukaanza sasa kutiatia huruma. Jamani, bahati mbaya mke wangu, mairafu, mama chanja. Ndio majina yote unamaliza ili wakusamee, lakini serikali haitagundua mpaka upelelezi ukija kufanyika. Ndio kidogo agundue serikali kama mlikuwa mnacheza cheza. Unajua hata vya kucheza cheza tu uko na bebi wako mnacheza cheza umemsukuma. Serikali hawagundui.
Na mtu akifa kafa, hakuna yani haina samahani, haina bahati mbaya, wala hawezi akarudi tena. Akiondoka kaondoka.
Ndio zamu wenyewe kwambia akachoie kachoa. Ndio akiondoka amekwe.
Amekwenda, hawezi akarudi tena.
Sasa mzee, mimi nataka nikwambie kitu moja. Unajua unaweza ukalala, lakini saa hazilali na wala siku hazilali.
Ndio.
Wewe unagundua vipi sasa? Kwa sababu wewe ni mtu mzima, mtu na hekima yake, tunakaa tunaongea ama ushauri mtaani unatoka wewe. Kwa hiyo usimfuate mzee wako kwa timing, mwambie sio kama aache, apunguze, awe mustaabu. Ndio kama tunasema mtu akienda amekwenda, yeye anaweza akamkuta, tukaenda kwa tunamwangalia kwenye nondo.
Kaka, mimi katika kila ugomvi unaotokea siachi kuamka na kwenda kugombelezea. Moja. La pili, nishajaribu kumsisitiza kila hali. Bwana we, mambo haya hayafai. Namuelewesha, namfahamisha, namuelimisha. Haelimishiki.
Kwa
Yule anajifanya yeye jeuri kwa sababu anajifanya kiburi kwa sababu ana fedha, alafu anajifanya yeye ana roho mbaya sana. Roho mbaya yake hapa mtaani ujue.
ndio sababu huu tatizo
Hana msaada na mtu wala nini. Lakini huko kilabuni huko
mzee, wewe unachokifanya ni kitu kimoja. Kitenesi kinadundwa kwenye baraza, wewe unadunda kwenye matope. Mtafute kipindi ajanywa pombe, ukae chini uongele naye. Maneno ndio yanatengenezwa kwa neno.
Kwani kama hajanywa katika watu wastaarabu hakuna kama yeye kaka.
Neno ndio inavunja neno. Ndio tunakwambia.
Napanga mambo kwa vizuri sana, kumbe urembo watu wameona, imekuwa gumu isiyo na maana ya dunia kuponzwa na chake yaliyo moyoni heri nitamke ya dunia kuponzwa na chake. Hapo unakaa unaongea, hujui unatoka wapi unakwenda wapi, unasema tu mimi ndo mzawa hapa. Maana siku hizi kunajifanya kuna vibaka, alafu wanaifanya wameimprove, wetu wakikukaba wanatembea na wakala uchela mwenyewe. Haya, twendeni shambani, wananchi tukalime, nchi ina wenyewe, wenyewe ndio unakaa tu, hujui katiba inasemaje, mwongozo nini, una lolote, upo tu mradi upo. Sisi ndio ukoo wa machifu, sawa? Machifu wako wawili, kuna chifu Mkamba, umesikia bwana? Yaani ukoo wa machifu, machifu wako hao machifu hao, unaona bwana?
Na ndio hatari sana.
Umeona bwana, haya ndio niliyokuambia.
Sasa huko ndio kinanuka huko sasa.
Sasa unaona kwa balaa sasa, sijui yule mama huko ataenda kusaidiwa vipi. Hodi imeanza kupigiwa huku, nyumbani kwake hajafika.
Ndio taifa ipatikane habari kabisa huko.
Umeona kazi?
Sema ndio kakumbuka bwana, ana kisupu mkononi.
Umesikia visongi vile? Akisaidii kitu kaka wewe, kile kipande cha kijisamaki kile, wewe kitakusaidia nini?
Ya. Kinasaidia. Kinasaidia tumboni ile kama.
Bwana sikiliza. La msingi mimi naona labda nikatumie hekima zangu niende pale ili kwenda kuweza kuwatuliza.
Sasa hapo utaonekana wewe mbea. Wewe ndio utakuwa mchonganyishi. Wewe subiri mtiti uanze sasa. Kimenuka kile. Wameabanyanga sio wameba ndio akwenda pale. Tena kwa tipu bwana sema nini? Tuwe.
Twende wote. Sio kwamba wewe, kwa sababu na wewe pia mwanajamii.
Wewe upo wewe, yule mzee unamfahamu na yule mama unamjua.
Ndio leo kapita na kauli yake ndio anatembelea anakuambia kwetu sisi machifu hawa wawili.
Sasa
Sasa mimi najua habari ya chifu mimi.
Machifu wako wawili. Ha? Sasa hizi mapema washalala kweli? Baba leo. Ori wewe. Wewe mwanamke.
Wewe mwache wewe.
Yaani nikikukamata, nikikushika.
Mfungulie mwanangu anipige kabisa.
Wewe nikikukamata.
Upige nini mama? Mbona unakuwa mdhaifu namna hiyo?
Mimi sipendi kusema sana.
We mfungulie tu anipige
Mimi simfungulii mlango.
Oh, oh.
Hawezi kuleta jeuri, sawa ni babangu lakini hawezi namna hii.
Nikikushika.
Wewe unaona alivyolewa vile?
Nikwambie, nenda kamfungulie sasa
Amna, mimi
Oh,
hivi.
simfungui mlango.
oh.
Kwa nini kalewa namna hii?
Yaani leo
Eh?
Nisikilize nikwambie mtoto wangu.
nikikukamata.
Mimi jioni napataga viomaoma.
Sijui nakupigaje, sijui.
Sasa bora ukamfungulie sasa hivi anipige kabisa ili nipumue.
Yaani sijui nitakupigaje, sijui. Lakini leo mimi na wewe, mmoja jela, mwingine mochwari.
Mama sitaki. Faza Faza. Faza Faza, unajua mimi nitaenda kumtia mabao ujue huyo.
Wewe
Mwanangu.
nani?
Siku nitampiga ngumi kweli unajua ujue.
Hapana.
Ah, mama nimechoka bwana.
Wewe mtoto mdogo sana wewe.
Kila siku unatuletea ulevi kwenye nyumba yetu kwa sababu nini bwana?
Wewe una nyumba?
Kamfungulie mwanangu.
Una nyumba wewe?
Mwanangu acha.
Sasa mimi nitavunja mlango.
Mwanangu acha, usimpige.
Wewe una nyumba?
Uvunje mlango huu.
Ndio.
Mlango wako mpaka uvunje.
Wanani, wewe umejenga nyumba?
Vunja sasa. Haya vunja.
Na kukata makofi sio muda mrefu.
Vunja baba. Baba nakuheshimu ujue.
Acha mwanangu.
Na kutandika sio muda mrefu.
Baba vunja, ngoja kwanza. Ngoja. Ah, vunja, vunja.
Sasa wewe umefungua.
Na uingie sasa ndani.
Nitavunjaje wakati umefungua?
Uingie ndani.
Naingia nyumba yako hiyo.
Uingie ndani. Unasemaje?
Una nyumba.
Ukumbuki.
Nikumbuke.
Ukumbuki nyumba nani?
Wewe unaweza kunikumbusha mimi kitu?
Ah, ngoja kwanza mama.
Ah, unaweza kunikumbusha kitu?
Ngoja. Subiri kwanza.
Unasemaje? Wewe unatakaje?
Mimi siwezi kupigana na wewe.
Angoja.
Sikiliza baba, nisikilize.
Unatakaje?
Ah, ngoja kwanza.
Unatakaje nakuuliza? Mimi nakupiga na samaki nimeshikilia hivi hivi.
Ah, sasa sikiliza bwana.
Eh.
Wewe mwenyewe unakumbuka kwamba hii nyumba uandika wosia kama hii mbele ya mwanasheria kama hii nyumba ya kwangu. Unakumbuka? Hii nyumba inasoma jina la nani? Sio jina la kwangu mimi. Hujanirithisha mimi wewe. Wosia wako hujanirithisha mimi. Mwanasheria na muhuri wa serikali yote upo. Leo unataka kuvunja mlango? Haya leo mama mpige, mpige sasa. Sisi tumeshachoka hapa. Tumechoka na ulevi wako, tumechoka na tabia zako, na kwanza unakaa bure hapa bila kulipa kodi. Sasa kwa kifupi hapa katafute chumba upange, hii nyumba haikuhusu. Hii nyumba mali yangu, pale ulipogonga muhuri wa serikali ngao wosia wako, ndio kuanzia muda ule ndio nyumba ya mali yangu mimi.
Nikwambie kitu.
majirani, sikilizeni kwa
Uniambie nini?
Unajua, ngoja kwanza.
majirani, sikilizeni.
Uniambie nini?
Ngoja huyu andika.
Mzee tumechoka.
Mimi kweli nimekupa usia, nimekuandikisha. Lakini kipindi kile nilikuwa nakupa faraja mwanangu, moyo ulikuwa unakusumbua, mgonjwa.
Kwa hiyo
Nikajua saa yote utavuta.
sasa nimevuta sasa au nipo?
Sasa upo.
Kwa hiyo ondoka mzee wangu.
Haya isha. Njoo wife.
Kwa usalama wako ondoka mzee, tumeshachoka na huyu mzee, ulevi wake, ulevi wa kupitiliza, ulevi ambao hautambui familia yake kama inakula, imelala salama, hajalala salama. Linalokera mimi zaidi kumpiga huyu mama. Huyu mwanamke kuna wanawake zake majirani anampiga mzalilisha bila sababu yote.
Sasa
Sawa.
Hawa wana haki zao.
wewe utakiwa.
Sikiliza, sikiliza bwana mdogo.
Mimi mamangu akupigia lakini nampenda kutoka moyoni.
Sawa ndio, sikiliza bwana mdogo.
Mimi nampenda ndio maana nimemuoa.
Umesikia?
Chifu.
Halo, Sumaku, sikilize.
Yeye anachotakiwa aseme baba acha ulevi basi basi hivyo tu.
Hilo la msingi nalo.
Wewe hivyo tu baba eh?
Niache bwana.
Chifu. Njoo wa.
Usipaniki kiasi hicho.
Chifu nani?
Njoo mama chifu.
Nani chifu? Huyu chifu huyu? Wewe baba yangu umenizaa mimi sawa nakubali mimi. Wewe chifu lini? Wewe ulikuwa lini chifu?
Minya. Minya.
Sio ni mimi. Chifu gani asiokuwa na nyumba?
Hiyo njoo mimi.
Chifu ana nyumba? Hii nyumba yako hii?
Hebu sikilizeni kwa sikilizeni. Bwana mdogo, huyu ni baba yako.
Na wewe mama yake njoo.
Kama huyu ni baba yako, sasa
Mwache mamangu.
Hatupigane.
sikilizeni basi. Sasa halo, mnanisikiliza mnisikilizi? Kama mnisikilizi mimi niwaacheni niondoke bwana. Watu wa mnyamazi bwana, watu gani msiohusiwa? Bwana, wewe bwana mdogo, huyu atabaki kuwa baba yako tu kadri itakavyokuwa, hata kama nyumba amekurithisha, hajakurithisha, hata kama amekuwa mlevi, kitu kilichokuwepo mkae mzungumze kibusara, kihikima. Bwana, mzazi anaelezwa kihikima. Unaweza ukambembeleza mzazi wako akaachana na masuala hayo ya pombe.
Na mimi ndo nishacha.
Na huyu hata kama angelikuwa sio wewe kakurithisha hii nyumba, hata ungelikuwa umejenga wewe, bado ni haki yake ya kimsingi wewe kumlea huyu, kwa sababu huyu kakulea wewe toka mdogo.
Tatizo jirani.
Tatizo lilokuwepo wewe ulevi na ugomvi. Kweli hata huyu mama kashakuja kulala kwangu mara mbili.
Kama nani?
Kalala kwa watoto wangu. Sio umempiga umemfukuza usiku, akalale wapi unafikiri?
Oh, okay. Oh.
Tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Daima, SUPERBRAND Afrika Mashariki.